Wakazi na Roma Mkatoliki wote ni wasanii wa hip hop, lakini jinsi wanavyoendelea kudisiana kwenye mtandao wa X yani Twitter, kumekuwa na mambo mengi sana. Vita ya maneno na spana bado zimeendelea huko mtandaoni, katika mtandao wa X, yani baada ya rapa Wakazi kumchana Roma Mkatoliki akimwambia sio mwanaharakati kama anavyojinasibu. Sijui wewe mtazamaji, kulingana na hizi pointi za huyu Wakazi, utuambie kwenye comment yako, ni kweli anachokisema Wakazi ni sahihi au basi tuna anatafuta tension kwamba Roma sio mwanaharakati kivile au ni aje? Wakazi aliandika kwenye mtandao wa X yani Twitter akasema, Roma labda awadanganye wapwa, ila sio sisi watu wazima wenzako. Sio mwanaharakati kihivyo kama unavyojinasibu. Wewe ni msanii wa kusema vitu for shock value, upate reaction, kisha media zikupige na kukupa shows. Mzee wa hit song, wakati hits zenyewe wanazo akina Darasa, AY, Chidi Benz, amesema Wakazi hayo kwenye mtandao wa X. Vita yao hiyo ya maneno inaenda kumaliza mwaka sasa, na ilianza mtandao wa X yani huko Twitter, kwa kila mmoja kushare maoni yao au kila mmoja kushare maoni yake kuhusu muziki na uwezo wa binafsi kama wasanii wengine. Kila mmoja hapa anavutia, anajitahidi kuvutia kamba kwake. Wakazi anazungumza yake, lakini pia Roma anazungumza yake. Tuambie kwenye comment, wewe upo upande wa nani, wa Roma au Wakazi? Yupi yuko kwenye harakati zaidi kama ni mwanaharakati? Yupi ni msanii wa harakati? Roma ni sahihi au ni vile tu anavyojitengenezea ngoma zake kwenye hit, anatoa ngoma fulani hivi kulingana kipindi kilicho, alafu anapotea? Na hicho ndicho anachokimaanisha Wakazi. Tuambie kwenye comment nini maoni yako.